Habari zenu, Ana hapa naongea kutokea AJS TV USA. Huu ni ujumbe niliotaka kuongea katika video unaitazama sasa hivi. Napenda tujikumbushie kuhusu a gift of life, zawadi ya maisha. Mimi na wewe tunayo zawadi hii. Wewe unavyonisikiliza na mimi ninavyoongea sasa hivi, tuna zawadi ya kupumua, kwamba bado tunaishi. Na vile vile sisi sio kwamba ni bora zaidi kuliko wale waliotangulia mbele ya haki, lakini tuna neema hiyo. Nina swali kwako ndugu unayenisikiliza. Je, kuishi kwako wewe mpaka sasa hivi kuna faida gani kwa mtu mwingine ambaye anaishi, probably mtu ambaye hata hakufahamu? Je, ni maombi gani yamejibiwa kwa mtu mwingine kwa ajili ya kuishi kwako wewe? Haya maswali yatatusaidia sisi tuweze kuchagua uchaguzi bora wakati tuna neema hii ya kuishi. Tuweze kuchagua ni kitu gani tungependa kukiacha nyuma yetu baada ya kuondoka. Maana yake baada ya kwenda mbele za haki, ni kitu gani tutaacha huku nyuma? What legacy mimi na wewe tutaacha? Kwa vile mimi na wewe bado tuna hiyo neema, maana yake bado tuna neema ya kutengeneza mambo, bado tuna neema ya kuweka mambo vizuri. Basi hilo nimependa tujikumbushie, na vile vile ninapenda tujikumbushie kuhusu the planning, kupanga mambo. Na hivi vyote vinaoana, vitatusaidia sisi kuweza kushuffle things around. Itatusaidia sisi kuweza kupanga mambo ili tuweze kuwa majibu ya maombi ya mtu ambaye amelia ndani ya closet. Tuweze kuwa majibu ya maombi ya mtu ambaye amefunga na kuomba kwa mwezi mzima, kwamba Mungu aweze kututumia sisi kujibu maombi ya sirini ya mtu mmoja wetu. Ni vitu gani ambavyo vitatusaidia sisi tuweze kuwa na the best choice katika kuplani, si ndio? Na plani hii itatusaidia nini sisi tunavyopanga mambo? Inasaidia nini? Unajua ni vizuri sometimes tunajiuliza, okay, maana tunasikia tu plan is always good to plan things ahead na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vitatu vinne ambavyo tu nimependa tujikumbushie umuhimu wa kupanga mambo, umuhimu wa kupanga mambo mapema. Plani inatusaidia sisi tuweze kufocus na kustay katika mstari wetu. Yaani itatusaidia sisi tuweze kuangalia yale tunayotaka kukamilisha, kwa sababu tunakuwa tayari tumeweka katika mpangilio. Na vile vile tunavyokuwa tuna plani mambo, inatusaidia sisi tuweze kuendelea kusonga mbele, kwa sababu tunajua ni kitu gani tunataka kukamilisha. Na tunavyokuwa tunapanga mambo, inatusaidia sisi kuattract the right people, kwamba ile mipango yetu tunaipanga ni kwa sababu tunaifahamu kitu tunachotaka kukikamilisha. Basi katika ulimwengu, ninasema ulimwengu wa kiroho, kwa sababu sisi tuko very clear na kitu tunachokitaka, basi tuta attract the right people. Kwa maana nyingine, basi Mungu atatuletea watu watakaotushika mkono katika malengo yetu, katika plani zetu tulizonazo, kwa sababu sisi tayari mind zetu ziko very clear na tunajua tunakoelekea. Kwa maana hiyo basi, tunavyopanga mambo itatusaidia sisi kukamilisha malengo yetu. Itatusaidia sisi kuacha legacy behind tunavyoondoka. Siku zetu itakapoisha hapa duniani, basi itatusaidia kuweza kuacha legacy. Na vile vile sio tu kwamba kuacha legacy, kitu ambacho kinani encourage mimi binafsi ni kwamba maombi ya mtu fulani yatajibiwa kwa ajili ya uchaguzi bora nitakaoufanya leo. Kitu ambacho nikipenda nimkumbushie yule wewe unayenisikiliza, Haina maana kwamba mimi nikipanga hivi vitu vyote kwamba na picha kamili, najua ninachotaka kukifanya, kwamba nina focus, ninasonga mbele, vitu kama hivyo. Haina maana kwamba mambo yataenda kiulaini. Nitakutana na milima na mabonde, nitakutana na changamoto, nitakutana na ile kwamba kusalitiwa, nitakutana na discouragement za aina mbali mbali. Lakini guess what? Kwa sababu mind yangu imekuwa very clear, kwa sababu nimefocus, kwa sababu nina malengo, kwa nini ninataka kukifanya hicho ninachokifanya. It does not matter what come along the way. Hivyo vitu kwanza ndio vitanipa mimi nguvu zaidi ya kusonga mbele, kwa sababu najua ninaelekea the right direction. Ninajua kwamba it doesn't matter what come along the way, kwamba mimi kufika is the only option nilionayo. So ndugu yangu, napenda tu nikukumbushe kwamba chagua choice bora katika wewe kukamilisha malengo yako. Na ninaamini malengo ulionayo wewe ni maombi ya mtu fulani, kwa sababu una malengo mema na una malengo ambayo yatamsaidia sio tu ndugu yako au familia yako au your friend au somebody close to you. Unachokifanya wewe kitasaidia hata yule mtu ambaye wewe umfahamu. Kwa hiyo ni maombi yangu tuweze kufocus na to keep on kufanya vile vitu ambavyo vitanufaisha kizazi hata kizazi. Jambo la mwisho ningependa kumalizia katika talk ya leo ni kwamba always, always ongea kile kitu unachotaka kitokee kwako wewe. Speak what you want to happen to you. And guess what? It will come to pass. God's purpose itakuwa fulfill katika maisha yako as long as you speak what you want. Bas God hana choice than kukamilisha hicho unachokitaka. So ndugu yangu, ndio hilo tu nilitaka leo tujikumbushie umuhimu wa kujua kile tunachokitaka na jinsi gani tuweze kukikamilisha, na hicho tunachokitaka kina faida gani katika jamii, kina faida gani katika watoto wetu na familia zetu, kina faida gani katika wale watu waliotuzunguka. So nakutakia heri ya mwaka mpya unavyojiandaa kuanza to go into the new season. Kumbuka hilo, uchaguzi wako matters. Have a blessed one. AJS here. Bye for now.